Waweke kwenye hali ya usafi. Kwa hizo ni changamoto ambazo
Mtazamaji wa TBC1, karibu katika matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa katika kituo cha mikutano cha Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam.
niombe tu kwamba.
Mtazamaji, kinachoendelea hapa ni kikao cha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Anajadili na watendaji mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam swala zima la usafi wa mazingira na watendaji wa halmashauri za wilaya ya Temeke, Ilala na Kinondoni. Kumbuka tu mtazamaji, hizi ni wilaya za awali, lakini mwanzoni tu mwa mwaka huu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuongeza wilaya nyingine mbili katika mkoa huu wa Dar es Salaam ambayo ni wilaya ya Ubungo pamoja na wilaya ya Kigamboni. Hivyo basi kikao cha sasa hivi kinachoendelea mtazamaji ni cha watendaji wa halmashauri za wilaya Temeke, Ilala pamoja na Kinondoni. Mimi ni mtangazaji wako Raheli Mhando. Tafadhali fuatilia kwa makini matangazo hayo ambayo tunakuletea moja kwa moja katika kikao hiki cha watendaji wa mkoa wa Dar es Salaam. Mtazamaji, awali kabisa alikuwepo afisa tawala wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye amezungumzia mengi kuhusiana na kile kinachoendelea katika mkutano huu, ikiwemo basi uwajibu wa watendaji kuanzia serikali ya mtaa kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linakuwa safi, lakini linakuwa safi kuanzia katika maeneo yao, kuanzia ngazi ya chini kabisa katika serikali za mtaa. Na baadaye alikuwepo pia hapo afisa bwana afya wa mkoa wa Dar es Salaam amezungumza mengi, lakini mmojawapo amegusia swala la uzalishaji taka katika mkoa wa Dar es Salaam, akisema kwamba jiji la Dar es Salaam linazalisha taka ngumu kiasi cha tani 4252, lakini uzoaji wake ni kwa asilimia 43 tu ambazo zinatupwa katika dampo maalum ambalo liko jijini Dar es Salaam. Akasema kwamba mikakati iliyopo ya mkoa wa Dar es Salaam ni kuhakikisha kwamba uwezo wa kuzoa taka ufikie angalau asilimia 40 kutoka asilimia hizo 43 ambazo zinazolewa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Akazungumza pia mikakati mojawapo ni ununuzi wa malori ya kuzolea taka yaongezwe katika manispaa zote hizo, lakini akasema kuna mkakati wa kuweka eneo maalum kwa ajili ya usafi wa mazingira na kutupa huko takataka. Mtazamaji, tayari mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda yuko ndani ya ukumbi huu, na muda mchache basi, kwa mujibu wa ratiba tulionayo hapa, atazungumzia swala hilo la uzoaji wa takataka. Kubwa zaidi ni katika usafi wa mazingira katika jiji la Dar es Salaam. Ndicho kikao cha leo ambacho ameweza kuwaita watendaji wote hapa kuweza kuzungumza ni kwa namna gani jiji la Dar es Salaam litakuwa safi kwa kushirikisha watendaji wote wa jiji la Dar es Salaam. Mtazamaji, ni kurudishe nyuma kidogo. Kumbuka tu Disemba 9 mwaka jana, siku ya uhuru wa Tanzania bara, Rais Dr. John Magufuli alishiriki zoezi la kusafisha mazingira baada ya kulitangazia taifa siku hiyo kuwa itumike kwa wananchi kufanya usafi wa mazingira katika maeneo yao wanaoishi na sehemu za kazi. Tutegemee pengine kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutangaza siku maalum pia ya kufanya usafi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ndani ya jiji la Dar es Salaam, kwa vile basi tangu rais aweze kushirikisha wananchi katika siku ile ya uhuru wa Tanzania bara kwamba siku itumike basi kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali, bado jiji la Dar es Salaam na lenyewe pengine lipange basi siku maalum kwa wananchi wake kuweza kufanya huo usafi wa mazingira. Mtazamaji, ni kurudishe ndani ya ukumbi tuweze kusikia nini kinachoendelea.
Na mingine ambayo lazima tuendelee kuibadilika nayo ili Ilala iweze kuwa safi, na ni jambo linalowezekana. Msingi wake ni kila mtu akubali kuwa msafi, kwa sababu uchafu unazalishwa na kila mtu kila siku. Kama kila mtu atakubali kuwa msafi, Ilala itakuwa iko safi. Kwa hiyo Ilala ni chafu kwa sababu watu wake hawachukii uchafu, watu wake hawapendi usafi. Kwa hiyo lazima tuwabadilishe, wachukie uchafu, wapende usafi, then Ilala itakuwa iko safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulinipa nafasi ya kusalimia, nisije nikahamasika nikasema mambo ambayo ni nje ya mada. Nashukuru sana. Ilala hoye! Ilala mpo? Ilala hoye! Ilala hoye! Maana nataka nyinyi mgurume kwa sababu wengine wote ni wageni hapa, hawajui mitaa. Temeke wageni, Kinondoni wageni. Sasa sisi Ilala lazima tuonyeshe kwamba tupo. Ilala hoye! Makonda hoye! Asanteni sana.